Huu ni mkutano wa baina ya waandishi wa habari na waziri wa TAMISEMI Jafo, ambapo ujio wake hapa umekuja na mabadiliko ya ukusanyaji wa kodi ya majengo pamoja na ushuru wa mabango.
Wakurugenzi wa halmashauri tunawaelekeza wahakikishe kwamba wanawatumia wale maafisa biashara katika halmashauri yetu katika kipande eneo la uhasibu katika idara zetu, lakini watendaji wetu wa kata na watendaji wetu wa mitaa na vijiji wahusike katika swala zima la kuonyesha kwamba majengo yote yanalipiwa kodi kuanzia sasa, ukiachia yale maeneo mengine ambayo yanakusanywa na TARURA katika barabara zile za TARURA ama zile zinakusanywa na TANROADS, yale maeneo yote ambayo TRA ilikuwa ikikusanya ushuru wa mabango, sasa wakurugenzi wetu katika mamlaka za serikali za mitaa tunawaelekeza maeneo hayo sasa wakurugenzi watakuwa wanakusanya ushuru wote wa mabango katika mamlaka zote za serikali za mitaa.
Waziri Jafo akathibitisha tayari serikali imekamilisha uboreshaji wa vitambulisho vya wajasiriamali na sasa vinaanza kupatikana katika ofisi za halmashauri katika mikoa yao.
Vitambulisho hivyo sasa vyote vimeshasambazwa mikoani katika ofisi za TRA. Sasa maelekezo yetu ni kwamba vitambulisho hivyo kuanzia sasa vitakuwa chini ya wakuu wa mikoa, sasa wanavishusha katika mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri zao.
Baada ya kupata taarifa hii, tukapiga hodi ofisi ya mkoa wa Dodoma na kukutana na katibu tawala msaidizi sekta za uchumi na uzalishaji Aziza Mumba, ambaye amethibitisha kupokea vitambulisho hivyo.
Vitakuwa tofauti kabisa na vitambulisho ambavyo vilitolewa miaka miwili iliyopita. Vitakuwa tofauti kwa kuwa na vitu gani? Kwanza, kitambulisho cha mjasiriamali hiki ni mnavyoona hii kadi ndio itaprint, yani itaprintiwa baada ya kujaza taarifa za mjasiriamali.
Miongoni mwa vitu vilivyoboreshwa katika vitambulisho vya wajasiriamali ni pamoja na kuwekwa picha ambavyo vitawapa uhalali wa kupata mikopo katika taasisi za fedha. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.